Uwezo wao uko vizuri, timu ambayo tayari ishapata nafasi ya kuwakilisha nchi, lakini wanahitaji pointi 3 ili waweze kushindana na Azam. Kwa hiyo vijana wangu wamecheza na tahadhari kubwa na tuliweza kupata goli la mapema, lakini hatukuweza kupata goli jingine kwenye first half. Second half nimewatuliza tena vijana wangu na kuambia kwamba waende kwa maelekezo ambayo nawapa tuweze kupata goli la pili. Mwenyezi Mungu amesaidia, kwa hiyo tumepata goli la pili, limetuweka kwenye mazingira mazuri.
Mmetengeneza nafasi nyingi sana lakini hamjaweza kufunga mabao mengi. Unafikiri ni uzembe ambao wamefanya wachezaji ndio sababu ya kutofunga mabao mengi?
Kwanza kumbuka kwamba huko nyuma timu hii imefungwa mechi nyingi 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 tu. Kwa hiyo hilo lilikuwa limewaletea tension. Kwa hiyo wanapokuja kupata nafasi ile munkari na utulivu unakosekana kwa kuona ninachofanya hichi labda kinakuwa sahihi, kumbe kinakuwa against. At the end of the day kile ambacho tunakikusudia kinakuwa hakipatikani. Lakini baada ya kuwafahamisha kwamba wanahitaji kuwa na utulivu, wasiwe na pressure kwamba hii ni game tu, na wakitulia labda kuna zuri ambalo litafanyika. Nafikiri hatima yake umeweza kuona jambo limekuwa zuri na tumeweza kupata ushindi.
Mwalimu, kwenye mlengo wa kimbinu, mchezo mzima huu mpinzani wako umemwona na tatizo wapi ambalo wewe binafsi uliangalia na kuweza kung'amua na kupata matokeo mazuri?
Unajua Singida ni timu ambayo wana dominate sana football. Wanacheza sana mpira, pasi fupi fupi na kushambulia kwa kushtukiza kwa sababu wana mastriker wazuri. Lakini timu yangu nilikuwa nawaambia kwanza tuwakabe sana kwenye upande wa midfield. Na uliona nilijaza sana midfielders. Hilo ambalo ndio kitu kimeweza kunisaidia, na tukipata mpira tuna spread kucheza kwa haraka ili kuweza kupata nafasi za kufunga. Ndio maana tume create nafasi nyingi, lakini utulivu kwenye scoring haukuwa mzuri sana. Lakini hata hivyo tunashukuru kwamba kwenye mpira kupata nafasi unaweza kupata nyingi, lakini usitumie zote ukatumia chache ambazo zinakupa nafasi ya kupata ushindi kama ambavyo tumezipata hizo. Nimeona mapungufu ambayo tumeyafanya, nimeona mema ambayo tumeyafanya, tutayafanyia kazi katika michezo miwili iliyosalia ili tuweze kufanya vizuri zaidi.
Katika mabadiliko ambayo umefanya, nilimuona umemtoa Awesu Awesu, wakati mimi nilivyoona mpira kwamba alikuwa ni mtu ambaye ana force sana mbele mpaka alikuwa anachezea faulo ambazo zilikuwa mwamuzi anatenga kabisa. Uliona kitu gani ukamtoa Awesu?
Marking. Unajua kwenye mpira tunatakiwa tuanze kumakia mbele. Ukimaki mbele maana yake tuna break attack, then wanakuwa watushambulii. Lakini Awesu mzuri anapokuwa na mpira kwa kipindi fulani, anapokosa mpira anakuwa hayuko vizuri. Kwa hiyo anatoa nafasi kwa defenders kutoa attack sisi. Kwa hiyo namba yetu ya kudefend inapungua. Sasa hiyo ingetuletea hatari, tungefungwa. Although alikuwa akicheza vizuri. Kwa hiyo mwisho wa siku ametoka mtu yeye kaingia mwingine, amefanya jambo zuri, tumepata ushindi. Hii ni KMC ya kila mwana KMC aliyesajiliwa na ambaye amekuja kuishangilia. Sio ya Awesu, sio ya Julio, sio ya mtu yoyote. Ikipata mafanikio ni ya wana Kinondoni wote kwa jumla. Nimekwambia ni ligi usually ni how they finish, how they stand. Mimi hata leo pamoja Yanga kesho akicheza atapata ubingwa. Hata akikabidhiwa kikombe mimi kwangu atakuwa sio bingwa mpaka amalize mechi mbili za mwisho zilizosalia. Ndio utaratibu wangu. Lakini mimi timu ya KMC nimekutana na mechi 4, tumefungwa ya kwanza Dodoma, tumeshinda leo, zimebaki 2 na Prison na Mbeya City. Unasemaje kama sisi tumeshuka wakati hatujaweza kumaliza? Nitakupa mfano mmoja. Leo Tanzania tumepata msiba mkubwa sana wa Bernard Camillus Membe. Amekufa wakati juzi akimdai mtu fedha bilioni 9 kama sikosei. Lakini kuna wagonjwa wako nani ICU leo labda pengine miezi mitatu hawajafa, kafa mtu ambaye alikuwa mzima katika siku 3 zilizopita. Unajua Mwenyezi Mungu jinsi alivyo, sio anayeumwa ndio anakufa. That's it.
Mechi mbili za mwisho mtacheza dhidi ya timu za Mbeya, Tanzania Prison na Mbeya City ambazo zinajulikana ni timu ngumu sana kucheza wakiwa sana nyumbani kwao. Unawaambia nini mashabiki wa KMC kuelekea mechi hizo mbili?
Wangekuwa wagumu sasa wangekuwa wanaongoza ligi, wangekuwa nafasi ya pili ya tatu. Watu wako kama sisi tunasema wana ugumu, wana ugumu gani? Twende tutapambana, tutajua atakayepata kujifunga, aliyejipanga vizuri ataenda atashinda mchezo. Hatuna mtu wa kumuogopa. Hii ni football. Kwenye football unatakiwa ujipange kwenda kushindana. Wao najua wako kwao watashindana na sisi tutaenda kutoka kwetu kushindana. Yule aliyepata bahati ambaye naamini itakuwa na mimi tutashinda mchezo.
Asante sana kocha.
Brigada.